Haya mtazamaji, karibu sana, tunasonga mbele kama kawaida. Burudani iendelee wakati tunapoendelea kuenjoy na tamthilia yetu ya Fall in Love. Mtazamaji, unaweza kutumia nafasi hii pia tukaendelea kufahamiana katika sehemu ya kuandika rafa. Andika komenti yako chini hapo. Tunaita kwa Kiswahili fasaha rafa. Kama ukiweza kuandika komenti yako, usisahau kujitaja jina lako. Unaniambia mimi naitwa fulani, mwa fulani. Ukijitambulisha hivyo inanoga, na mimi nikiona message yako kwa sampuli hiyo basi lazima nitaisoma. Mimi jina langu ni Michael Lukindo Mr Informer, na ni utaratibu wangu kila wakati nitakufahamisha mimi ni nani. Basi na wewe ukifanya hivyo, basi tukizoeana inakuwa rahisi mimi kukumbuka hata wakati ambapo hujaandika naweza kuelewa. Lakini basi ningependa kwa mara nyingine tena nikukumbushe ndani ya tamthilia hii pana mengi ambayo yanavutia sana. Hebu imagine vitu vinavyoonekana katika tamthilia hii, ni surprise nyingi tunazipata. Kijana anatoka out na ex wake, wanakwenda wanakaa pale wanakula, binti anaenda kunawa mikono, kijana anabaki pale, bili inakuja mezani, anajisearch namna hii, pesa haitoshi kulipa bili ya mezani. Hebu picha hiyo kwamba siku moja wewe pia ukatoka na ex wako kwa namna fulani amekuhurumia, mkatoka mkaenda mkala pamoja, alafu katika mazingira yasiyo ya kawaida unajipata tu katika sintofahamu. Mmekwenda mmekaa pale mmekula, alafu yeye tena ndo anakulipia na ile bili ya chakula. Hakika kuna mengi hapo unaweza kuona, hata wewe ukijiweka katika viatu vya kijana unaweza ukaona kumbe kijana basi alipitia mambo ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo mtazamaji, ni nzuri kweli tamthilia hii, ina vitu vingi ambavyo vinafanana na uhalisia. Binti alisoma na mwenzake, rafiki yake wa karibu anaitwa Yitong. Wakasoma mpaka chuo kikuu, lakini basi baada ya kumaliza binti ya kufaulu, lakini yeye akawa amefaulu akaendelea mbele. Na siku zote Yitong anamjua shemeji yake ambaye ni tajiri. Haya, maisha yameenda, baada ya miaka kadhaa eti shemeji ndo amekuja kuwa girlfriend wa yule jamaa. Yaani kuna vitu fulani hivi amazing sana.
阿 姨夠唔夠啊？
Tuendelee kuanzia hapo.
哎呀，
Sasa hapa Kakabai alitoka pamoja na hii familia, mama pamoja na mwanae.
哎呀，真係啊，真係食
Wakawa wanakula pamoja. Kakabai alichangamka sana baada ya kumwona mama naye anaendelea vizuri kwa afya yake.
咁啊，等陣我揸車送你哋翻去啊。
啊，唔使麻煩。
Akamwambia mama, kama vipi ukimaliza mimi nitakupeleka, wala usijali.
OT，等陣先我攞車啊。
哦，哎呀，
Haya basi, hebu subirini hapa, mimi nitalipa kila kitu.
好唔好食啊，媽？好食啊！
Vipi mama, ulipenda chakula? Sasa hapo walipokumbuka auto walikuwa na Kakabai, sehemu waliokwenda kula msusi.
一定會中意。
係啊，
Cha ajabu akiwa pale bwana, binti akamuona mchumba wake. Anamuona jamaa yake anapita yuko na demu. Tena alikuwa amempakia kwenye gari yake, umepaki pale. Yeye hajui jamaa kama demu wake yuko pale, tena yuko na mama. Sasa mama yake akamshangaa, mbona Yuching unashangaa hivyo? Kwani ni nini kinachoendelea? Ah, hamna mama. Binti watu akaimezea ile kana kwamba hamna alichoona, lakini moyoni mwake kuna kitu kaona na anajiuliza kwamba alichoona ndo chenyewe au inakuwaje.
遲到啦。
Fanya haraka.
得噶啦，你咁
Tutachelewa. Ah, hamna shida, hamna shida. Hii ndio mara yako, siku yako ya kwanza kazini. Yaani nataka upendeze.
我幫人揸車。
Ah, sio lazima niwe kila kitu ukipatie bana.
噶，始終係第一
Hapana, unatakiwa upendeze hata ukienda nini, yani wakupende jinsi ulivyovaa. Ngoja nikutengenezee breakfast basi.
啊。
Hapana, mimi breakfast ya nitakuja kula baadaye. Na wadada hawajuagi hii kitu. Mwanaume akiwa na wahi dili lake, ukaanza kumwambia umtengenezee chai, ah, hawezi kusubiri.
阿飛啊，舊啲，但係佢係我創業嗰陣買嘅，跟咗我十幾年噶啦，對我嚟講好重要噶。平時你可以將佢揸翻屋企，記得錫住佢喎。仲有最緊要咧，就即叫即到。
Leo basi amepatiwa gari nyingine ambayo atakuwa akiiendesha.
好嘅，好嘅，
Na basi bosi anaipenda kweli gari yake.
冇錯。
Sio gari ya thamani kama ile gari ambayo yeye alikuwa akiiendesha ya kwake mwenyewe, lakini basi bosi alikuwa akimpa masharti mengi sana, akimuonesha kwamba yeye anaipenda sana gari yake na hataki gari yake ipate shida yoyote barabarani. Mpaka anamwachia ujumbe, anamwambia fanya vyovyote utakavyofanya, gari yangu unatakiwa kuhakikisha kwamba ukiendesha basi unamakinika kwelikweli wakati unapokwenda barabarani.
行得未啊？收工啦！周經理，我哋收工啦，拜拜，拜拜。
拜拜。
Sasa huyu binti sasa hivi amekuwa manager, wanamuita manager Zu. Sisi tunamjua kwa jina la Yuching, lakini jina la baba ni Zu. Yaani kama vile manager Lukindo. Wanaanza na jina la ukoo au baba afu wanafuata la kwako.
Kwa hiyo yuko kazini lakini ana mawazo mengi sana. Kila anapokaa anawaza juu ya kile alichokiona mara ya mwisho na anajiuliza kama kile alichokiona ndo chenyewe au amemfananisha yule bwana. Baadaye alipata muda wa kwenda zake kutengeneza nywele kidogo na nini, akapata kutengeneza nywele.
OK 啦。
Kama ambavyo unaweza kuona sasa hivi mambo si mabaya. Anaenda katika saluni kubwa za madesigner, wanamtengeneza vizuri, analipa pesa nyingi. Ni meneja sasa hivi anaheshimika. Na sio hivyo tu, kumbuka aliondokaga akaenda akasoma Marekani kwa zaidi ya mwaka mzima.
你啊，
Sasa hivi mambo sio mabaya, anaheshimika kwelikweli na ameifanya kampuni yao iweze kufanya vizuri sana.
120。
Basi usijali, kama kuna lolote utaniambia. Basi pale akalipa bili haraka na akajifanya amesahau pochi yake.
嚟嗰陣唔記得帶，都冇帶。
Sema sasa nimesahau pochi, lakini vile vile pia ndani ya pochi kulikuwa kuna credit card zangu.
轉頭返，唔好意思啊。
Hebu nisamehe sana, lakini ofisi yangu ni sehemu fulani. Akaelekeza pale, kila kitu kikawa kinaenda fresh. Binti akatoka hapo akiwa basi tayari yuko vizuri kabisa, anakatiza katiza namna hiyo. Hatimaye akaenda akachukua vitu vyake.
你照舊喺嗰度等。
Akasikia sauti ya mtu anayemjua kuja, anageuka namna hii, basi anamuona mpenzi wake. Sasa mpenzi wake alikuwa anaongea na mtu kwenye simu, ukifika uhakikishe unaniambia.
咗手袋
Vipi, mbona uko huku? Sasa jamaa kutegemea atamkuta ofisini.
咩？
Binti anamwambia nilisahau pochi yangu.
嚟攞嘢，都差唔多要行㗎。
Hata na mimi kuna kitu nimesahau, nimekuja kuchukua mara moja.
唉，睇嚟今晚又要飲幾杯啦。
Nafikiri usiku wa leo tungeenda kupata kinywaji kidogo.
飲咗酒唔好揸車啦，
Nani alisema kwamba unatakiwa kuendesha ukiwa umeshakunywa?
算係咁啦，
我叫朋友幫我喺香港買咗隻醫胃病嘅特效藥。
Nitamwomba pia rafiki yangu mmoja yuko Hong Kong amnunulie mama yako dawa nzuri.
唔使啦。
Vipi, unataka tuongee? Hebu tutoke basi, tumeshakaa sana hapa. Basi wanachomoka staili hiyo, jamaa akiwa anatangulia mbele kama ambavyo unaweza ukashuhudia. Binti bado moyoni mwake kuna mambo mengi yanazungumza kichwani kwake. Anagundua kwamba kuna kitu huenda basi jamaa atakuwa anamficha. Ni basi tu hajataka kumwambia. Haya, wakati basi binti alipochomoka wakati huo, unakumbuka hawa wawili wanashia gari moja. Kwa hivyo basi alishuhudia mpenzi wake alipoondoka, yeye alikuwa bado yuko peke yake, akaamua kuchukua usafiri mwingine. Anamwambia dereva wa taksi kwamba hebu subiri kidogo nipande kwenye gari. Haya, taksi ikampakia pale, akaondoka pale ofisini taratibu. Ile gari sasa ni kama alimuelekeza dereva wa taksi amfuatilie jamaa nyuma nyuma. Anataka kuona wale wanakwenda wapi. Kuna hoteli moja inaitwa Goithi Hotel, moja kati ya hoteli kubwa kabisa za nyota 5, hoteli yenye hadhi kwelikweli. Sasa ile gari ambayo ilikuwa imempakia mpenzi wake ilielekea moja kwa moja mpaka katika ile hoteli. Unaweza kuona jamaa anashuka pale, anapokelewa na mwanamke mmoja kama wa kizungu hivi.
對唔住，
Wanakumbatiana, wanapigana mabusu kama yote. Demu yuko pale nje, mpenzi wake anashuhudia kila kitu, mapicha picha yale aliyoona kabisa, sio mambo ya kusimuliwa. Sasa hii kitu ikamuumiza sana, ukizingatia tayari ashavishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo akaanza kuvifikiria, nini ambacho kinaendelea, mbona jamaa kama vile kuna kitu ambacho ananificha. Sasa hii ni siri yake, hajamwambia mtu, lakini moyoni mwake kuna kitu kama kinamwambia jambo fulani, yani kuna kama kitu fulani hakijakaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinazungumza akilini mwake na ikaanza sasa kumsumbua. Unajua tena yale mapenzi yale ambayo wanasema sio vizuri sana wakati mwingine mambo ya mapenzi na kazi.
哦，係。
Sasa kuna kama feeling fulani, hisia zinaanza kuingia katika majukumu ya kikazi. Binti anaogopa kumuuliza moja kwa moja, lakini anatamani amuulize.
尋日飲咗好多啊，
Akamwambia, jana sasa ulienda kunywa wapi pombe?
冇啊，我飲咗兩杯白。
Ah, jana nikunywa glasi mbili tu nikasepa. Hata sikunywa zaidi. Sasa jamaa anaongea ongea tu.
阿媽整咗好多餸啊，
Unajua mama alipika chakula kingi sana.
叫你今晚
Mimi nilitarajia kwamba tutakuwa pamoja.
今晚
Na leo pia amesema atakuandalia vipi tunaweza tukaonana.
飛啊，機票都訂咗。
Unajua sasa hizi kazi ambazo za mteja hizi ambazo tumepewa
邊度啊？
心
zishakuwa nyingi. Tukisema sasa tuanze kupitia pitia sijui kwa wapi kwa wapi tena. Yani tunaweza tukakwama.
點解咁急？
Akamwambia, lakini mbona kila mara ukiondoka hapa ofisini unakuwa na, yani una haraka sana? Ni nini ambacho kinafanya unakuwa na haraka hivyo?
個
Mwambie, unajua meneja Wong alisema kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi nivifuatilie.
有
Ndio maana umeona katika hizi siku mbili tatu hizi nimekuwa busy kidogo, lakini kuna safari moja pia ya kikazi nitaondoka, nitarudi siku sio nyingi.
兩三日。
Akamwambia basi sawa, mimi nimekuelewa, haina shida.
Kumbe mrembo alishamuona na pisi nyingine. Sasa unaweza kuona anaondoka hata miguu ni mizito sana. Kuna kitu ameshagundua kwamba mwanaume huyu atakuwa anamficha. Na kijana alitetemeka kweli kwa sababu ana siri nzito ambayo anaificha. Sasa ngoja tuone, ndio maana nikasema picha ni tamu sana, ina visa visa fulani hivi ambavyo hata kwa upande wa tamthilia za Kiafrika unaweza ukakutana navyo.
嘅係幾點鐘嘅飛機啊？
Hebu niambie, ndege ya bosi ni saa ngapi?
訂咗去深圳嘅機票咩？
Mbona hajabook ndege yoyote?
咁訂嘅係兩張去南京嘅火車飛。
Lakini hata hivyo nakumbuka sijui mara ya mwisho alibook siti mbili, ila hajasema kwamba ni ndege ya saa ngapi au wapi, mimi sifahamu sana.
住你想俾呢個驚喜啫。
Sasa binti akaanza kuchunguza kuhusiana na hiyo safari ambapo mume wake kamwambia, sio mume kabisa, ni mchumba tu, amemwambia kwamba atasafiri.
如果今對於我哋雙方嚟講，
Haya, hapa palikuwa na kikao kimoja ambacho kinahusiana na kazi.
我哋喺成個西南地區
Kama unavyoweza kuona biashara yetu inabidi iendelee kusambaa katika kila kona ya nchi yetu.
啦，
Wanapanga mikakati pale.
好成
Mimi nafikiri tuna uwezo kabisa wa kufanikiwa kama tukipanga mikakati jinsi ambavyo inatakiwa. Sasa wameshakuwa matajiri sasa hivi wanafanya vitu ambavyo yani vinaonekana vinaenda kimataifa na mambo kama hayo. Kwa hiyo vikao ni vingi sana. Hatimaye basi binti muda wote unapokuwa hata kwenye hivyo vikao, yani yeye sura yake unamwona hana furaha, lakini muda wote ni kumwangalia jamaa tu, yani kama vile haamini. Anajiuliza tu.
周經理，我哋走先啦，拜拜。
Wakati mwingine anakaa kazini mpaka majira ambayo watu wote wanakuwa wametoka, yeye anakuwa wa mwisho kutoka kazini. Lakini vile vile mpenzi wake leo basi akampata akiwa anatoka.
31冇
Akamwambia hebu usimfanye mama akajichosha kufanya vitu vingi.
做咩？
Vipi, mbona hivyo? Au nimekuudhi?
其實我都唔想㗎，
Kuna kitu nimekukasirisha? Mtoto wa kike akavumilia, wewe sasa hajawahi kumuuliza.
你點解要呃我？
Leo akaamua kufunguka, akamwambia hivi, kwa nini unanidanganya? Unaniona mimi nyau eh?
我冇呃你，
Hapana, mbona mimi sijakudanganya? Binti anamwangalia tu. Akamwambia au labda ni kwa sababu sasa binti akamwambia, jamaa akamwambia hebu niamini.
好忙，冇咩事，
Ratiba zangu mimi ziko busy sana.
翻嚟。
Nitakaporudi safari nitahakikisha naenda kumuona mama yako. Umenisikia? Wewe niamini hivyo. Binti anamwangalia jamaa, anamwambia hiki kitu machoni kabisa kana kwamba anachosema ni ukweli.
媽，
Haya, binti akarudi nyumbani kama kawaida. Mama, nimerudi.
媽，媽，媽，媽，媽，媽，
Sasa binti amerudi, anamuita mama yake, mama haitiki. Anakuja kuingia chumbani, mama alizidiwa mpaka akadondoka kitandani.
媽，
Hali yake sasa imekuwa mbaya sana. Yaani ni katika kipindi cha muda mfupi tu aliporudi mjini ndio unaweza kuona hali yake imegeuka kuwa namna hii. Lakini sasa hakuna shaka kwa sababu binti si ana uwezo. Maisha si kama zamani, unajua zamani alikuwa mwanafunzi na nini. Kwa hiyo ilibidi pia afanye vibarua vingi sana kuweza kumsaidia mama yake. Basi ilibidi kwanza kumuinua mama yake chini hapo alipokuwa amedondoka ili kusudi aweze kumweka mama yake katika hali nzuri. Akamwambia Yuqing, mwanangu.
阿媽，
Ndio mama, nakusikia. Mama yuko hoi kweli kweli. Akamwambia unajua mimi kila wakati nakuwa nakuletea matatizo tu. Hapana mama, kwa nini unasema hivyo?
由得我自身，
Sasa lakini kwa nini usingeniacha tu mimi nikaa tu najiuguza mwenyewe?
你唔准亂。
Hebu mama usiongee vitu kama hivyo bwana.
好，
Akamwambia tafadhali usiseme sana, mimi nakuelewa mwanangu. Mama hapendagi kumsumbua mtoto wake kabisa. Akamwambia basi ngoja nikakupikie mwanangu chochote ule. Yaani pamoja na mama jinsi alivyo hivyo hivyo, anataka akampikie mtoto wake. Basi binti akamwambia hapana mama, huna haja ya kufanya chochote.
等我
Kuanzia sasa wewe niachie kazi zangu zote za ndani nitakuwa nafanya mwenyewe. Na inaonekana mama, unajua tena wa mama, katoka zake kijijini kaja hapo, fika pale nyumbani kwa mwanae, inaonekana kwa namna moja au nyingine zile kazi ambazo binti alikuwa anaziacha, basi kila anapoenda kazini akirudi mama akafanya kila kitu.
冇
Akamwambia mwanangu, pia nitafurahi ikiwa nitashuhudia angalau kumuona mjukuu wangu.
數，
Nina imani sasa umepata mume mzuri, na umepata mtu ambaye anakujali.
唔使你一個人
Na sitahitaji kukuona mwanangu ukiteseka, kwamba unateseka na kuhangaika peke yako.
辛苦。
Umeona bwana. Kwa hiyo basi mama alimwambia kabisa anataka kuona mjukuu wakati bado akiwa yuko hai. Sasa ndo maneno ambayo mama yule kamwambia. Basi unaweza kuona alijitahidi kuhakikisha mama yake anapata huduma ya kwanza, halafu baadaye akampeleka
遠我大件事啫。
又嚟啦！
hospitali.
我哋
Wakawa wanaendelea kupiga story pale.
乖乖地聽醫生話噶嘛。
Mama, hakikisha utakuwa unamsikiliza daktari kila kitu atakachokuwa anakuelekeza.
係邊個打嚟㗎？冇啊，打錯。
Mama yake anamuuliza mbona umekata? Ni nani alikuwa anapiga? Ah, hiyo itakuwa wrong number mama.
你
Unataka kunywa nini mama?
醫生你好，可唔可以幫我查下蕭玉芳嘅檢查結果出咗未啊？
哦，你好。哦，等陣啊。
唔該。
Anamwambia daktari, hebu niambie, naomba uniangalizie hapo kama ikiwa nina bili yoyote niweze kuclear.
唔該。
Basi daktari akamwambia sawa.
阿小姐，你等報告啱啱出，
Hebu subiri kidogo mrembo. Kuna ripoti nyingine imekuja hapa.
唔使。
Asante asante, akamkabidhi. Basi binti aliamua kuanza kusoma ile ripoti ina nini ndani yake.
Hello，係 李仔，
Wakati huo basi anaisoma ile ripoti akawa amekuja pale Kakabai.
27號床蕭玉芳嘅檢查報告出咗未？
哦，好啊。
Sasa Kakabai akawa anaongea na baadhi ya madaktari wengine akiwa anawauliza juu ya ripoti za wagonjwa wengine.
係。
Sasa anafika pale anapata kupewa taarifa kwamba binti pia ana ripoti ambayo amepewa muda huo huo. Kafika pale ilibidi kwenda kumsalimia kwanza binti, lakini leo anafika anamuona kabisa binti hana furaha. Hiki kitu kilimfanya ajue kuna kitu hakijakaa sawa. Ikabidi achukue ile karatasi ili aweze kuona ni nini ambacho kimeandikwa kama ripoti kuhusiana na ugonjwa unaomsumbua mama yake. Sasa unaona Kakabai baada ya kuangalia ile karatasi akagundua kwamba basi kumbe ndio maana binti alikuwa katika hali kama hiyo. Yaonesha kabisa mama au bi mkubwa yule anasumbuliwa na tatizo ambalo liko serious sana. Basi hii basi inamfanya binti akae katika hali ambayo hana furaha kabisa. Mtu pekee ambaye alikuwa anamfariji ni huyu jamaa ambaye anaitwa Dr. Bai. Kumwambia wala usijali, mimi nitaendelea kuwa karibu na mama kila siku, na bado hatujathibitisha ikiwa ana tatizo hilo ili tuweze kumfanyia operation.
呢一次係第一次嘅檢，我哋
Binti akawa anamtazama tu, sema lakini hatuwezi kumwacha mama akawa katika hali kama ile jamani. Akamwambia hebu ngoja nikuulize, unaonaje kama sasa hivi hebu tumwache kwanza asijue chochote.
俾伯母知
Usimfahamishe chochote kile ambacho kinamuhusu kuhusu afya yake.
一個辦法，盡快接受治療，
Inabidi tuje na plani nzuri ambayo basi itamfanya yeye awe sawa. Maana yake ni mapema kusema tutamfanya ajue kila kitu. Haya, baada ya kumwambia vile binti sasa ni kazi kwake kukubali au kukataa.
唔使擔心。
Akamwambia wala usijali, na pia mimi niko hapa, kwa hiyo siku zote nitakuwa nikiendelea kukusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mama yuko sawa. Binti ameishika ile karatasi, lakini unamwona jinsi ambavyo amepanic. Hali sio hali, hana furaha hata kidogo. Unaona bwana. Wakati huo basi binti akiwa anarudi zake nyumbani, miguu ni mizito kweli kweli, hana furaha tena, hali sio ile ambayo aliitarajia. Na kama kawaida unaweza kumuona yuko anatembea, yuko mwenyewe, mpenzi wake ndio huyo ambaye po basi sasa hivi anakuwa anamwahidi vitu, lakini pia binti anakuwa hana uhakika kama jinsi mambo yalivyo ndivyo yalivyo ama ni tofauti. Tunaweza kumuona basi kijana wetu akiwa barabarani ana drive. Wewe mshenzi, huoni gari? Jamaa anapita pale, anavuka barabara huku ana chat. Bado kidogo tu kijana angemgonga. Sasa baada yule jamaa kupita, akawa amemuona sasa Yuchi anapita pale. Anapita mbele ya ile gari. Sasa na yeye kidogo bado angesababisha ajali, mlango aliuacha wazi. Ikabidi sasa ndo achomoke amkimbilie binti.
咁啱嘅，喺度撞到
Mwambie vipi imekuwa tumekutana kama masihara.
你冇嘢嗎？
Lakini anaongea naye yani anaona binti hayuko kabisa. Kumwambia vipi, nini kimetokea? Wewe Yuchi, nini kimetokea?
我講。
Kuna nini? Unaweza ukanieleza nini kinaendelea? Sasa imagine mchumba ambaye ndo anatakiwa amuulize hivyo hayupo, anamdanganya danganya. Yule ex ambaye ndo ameachana ndo anaonesha kumjali. Yaani binti anainua macho yake hivi anamuona Yan Fei. Yaani huwezi amini alijisikia uchungu kama vile anazaa. Akamwambia, ai, Yan Fei ni mama yangu. Akamwambia mama ana shida gani? Mama ana nini? Unajua katika maisha wakati mwingine unahitaji hata angalau mtu ambaye unaweza ukamwambia jambo lako.
Akakusikiliza. Yaani unajua kuna ile tu kumwambia tu mtu akawa anakusikiliza, basi kuna vitu vinatoka toka kidogo moyoni, uchungu unapungua. Tofauti na hapo unaweza ukajikuta unapata magonjwa mabaya ya pressure nini, kwa sababu unakuwa na mawazo mengi, halafu hakuna mtu yoyote ambaye kwa namna yoyote ile unakuta ana uwezo wa kukufariji, ana uwezo wa kukushauri, ana uwezo wa kukutuliza moyo, anaweza akakupiga akakwambia bana piga moyo konde. Umeona bana. Sasa kwa kifupi hapa binti inaonekana kabisa alikuwa anatamani mtu angalau wa kumpa faraja kidogo. Kwa hiyo amekutana na ex wake kwa mara nyingine tena. Basi wakaanza kupeana faraja pale. Jamaa mpaka hadi kampa maji. Unaona, wakati ambapo yeye basi ex wake hayupo, I mean wakati boyfriend wake hayupo, ex wake ndo amechukua nafasi, ame take over. Na hii kitu imeshawafanya wagombane mara kwa mara yeye pamoja na boyfriend wake. Lakini siku ile alimpeleka mpaka nyumbani kwake. Kumwambia vipi jamaa yako? Akasema hayuko hapa. Sasa ameenda wapi? Binti akafikiria.
佢而家
Akamwambia sasa hivi yuko na mwanamke mwingine. Sasa jamaa akafikiria ile kauli. Kumbe basi mwanamke anajua kila kitu.
笑我嗬，
Sema najua jinsi ulivyoipokea hiyo kama imekuonesha kama imekushangaza.
同第二個女人，
Lakini tayari nilishamuona na mwanamke mwingine, niliwaona kabisa wakiingia hoteli. Ukweli ni kwamba sasa hivi amenunua mpaka tiketi mbili, sio za ndege, za treni.
佢買咗兩張去南，佢鄉
Wana plan ya kwenda sijui wapi huko na ana nyumba huko. Kwa hiyo basi nafikiri ndo wanaenda kwenye hiyo nyumba wenyewe wakaende kujiachia huko.
佢就以為我真係
Yeye sasa anajua kwamba mimi ni mjinga, kwamba anavyonidanganya hivyo mimi sielewi chochote. Lakini mimi ndivyo hivyo hivyo nilivyo, nikijua kitu nitanyamaza tu nimwangalie mpaka mwisho anachofanya. Bana, hatari.
問清楚，
Sema kwa hiyo kusema eti nitaenda nimuulize chochote, hapana, siwezi kumuuliza. Na kuna wakati mwingine nazidiwa mawazo mpaka nakuwa sijui nifanye nini. Jamaa akamwambia, kwa hiyo unamaanisha nini? Kwa nini usiende? Niende wapi? Akamwambia nenda kamtafute. Yule ni mchumba wako, nenda kamtafute. Anatakiwa awajibike kuhakikisha wewe uko salama. Nenda kamtafute. Jamaa akawa amempa moyo. Binti akafikiria ile kauli akasema, sasa kuna haja gani ya kwenda kugombana naye?
去 問清楚佢。
Yaani kwa ajili gani niende nikaanze kuparangana naye kwa ajili ya kumwambia kwamba nimejua ukweli? Mchizi akamwambia, unajua wewe nenda tukamtafute, ukifika nenda kamuulize ili akwambie ukweli. Ndio uthibitishe, unaweza kukuta hicho unachofikiria sio. Nenda, au kama hujiamini wewe twende mimi nikusindikize.
我唔
Binti hapana, akamwambia twende nikusindikize. Hapana bwana, hamna haja, wewe twende nikusindikize. Akamchukua hao akatoka zao pale. Unaona bwana? Sasa ndo mambo kama hayo, unakuwa na demu afu anajua kabisa unamchiti. Amekausha tu. Kanyamaza kama hamna kitu kinaendelea. Hiki kitabia hiki hatari. Haya, binti angalia ni kama amekata tamaa, bado hajajua afanye nini.
唔係做。
Basi jamaa anampigia simu demu wake sasa ambaye anaitwa Yitong. Unajua ndo alikuwaga rafiki yake na huyu Yuqing. Huyo demu huyo rafiki huyo ndo ambaye ndo demu wake wa sasa. Ambaye usijali, nitachelewa nyumbani kidogo na unaweza ukapumzika tu, mimi kuna mahali naelekea nampeleka mtu mahala fulani. Unaona jamaa anapiga hadi simu nyumbani, akichelewa anasema nini, vitu ambavyo huyo binti anavitamani sana.
我開心㗎。
Kumwambia lakini hivi Yutong si atajisikia vibaya.
以前我同欣彤
Unajua mara ya mwisho mimi na Yutong tulikuwa bado ni marafiki na tulikuwa tukizungumza mambo mengi sana. Lakini kuna baadhi ya vitu mimi na yeye hatuwezi kuongea. Na sasa hivi naona mimi na yeye ni kama vile vitu haviko kama zamani.
唔係因為你，
Kumwambia unajua wala sio kwa sababu yako wewe.
其實有啲時候，
Ingawa kuna wakati
每個人都難免會失去，
kila mtu huwa anapoteza kitu anachokipenda.
好似係親人、朋友
Unaweza ikawa ni ndugu, marafiki
同你愛嘅人，都可能會失去。
na hata mtu unayempenda. Tunaweza kuwapoteza.
你講個地址冇錯，
Sasa anamwambia hii address ulionipatia iko sahihi? Binti akamwambia ndio.
上唔上去？
Unataka kwenda sio?
如果你係我，會唔會上去？
Sasa anamuuliza hivi ingalikuwa ni wewe ungeenda kuwafumania huko chumbani? Sasa binti anamuuliza hivyo. Haya, binti akati anamuuliza hivyo, mtazamaji, tutakuja kwenye episode inayofuata tujue anaenda kufumania mtu au itakuwaje, afu uniambie eti sio nzuri. Haya, tutakutana kwenye mwendelezo.